Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa jumla, awali yote ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia hapa na tukiwa na afya njema. Aidha, nipende kuchukua fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa amani, mshikamano, umoja katika kipindi chote cha miaka 60 tangu kupata uhuru wa Tanzania bara. Ndugu wanahabari, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi ina jukumu la kusimamia masuala ya miundombinu na huduma za usafiri na usafirishaji ambao ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya kiuchumi kwa jamii na taifa kwa ujumla. Katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 2021 tumepata mafanikio makubwa katika sekta ya ujenzi na uchukuzi. Aidha, mabadiliko mbalimbali ya kisera yaliyoendana na utungaji wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali yamechangia katika kukuza sekta ya ujenzi na uchukuzi. Ndugu wanahabari, nikianza na sekta ya ujenzi, sekta hii inasimamia ujenzi, matengenezo na ukarabati wa barabara, madaraja, vivuko, viwanja vya ndege, nyumba na majengo ya serikali. Imekwenda sambamba na ongezeko la bajeti kutoka bilioni 2.1 mwaka 1962-63 hadi kufikia shilingi trilioni 1.15 mwaka 21-22. Sekta hii kupitia wakala wa barabara, yani Tanzania TANROADS, inasimamia mtandao wa barabara zenye urefu wa takriban kilomita 36,361.88 ambao kilomita 12,213.51 barabara kuu na kilomita 24,146.37 ni barabara za mikoa. Aidha kati ya barabara hizo, barabara kuu za lami ni kilomita 9,058.2 na barabara za mikoa ambazo zina lami ni kilomita 2,128.22. Ndugu wanahabari, mafanikio yaliyopatikana katika mtandao wa barabara tangu kupata uhuru mwaka 1961 ni kuongezeka kwa mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 1360 mwaka 1961 hadi kufikia kilomita 11,186 mwezi Septemba mwaka huu, ambayo ni takriban ongezeko la asilimia 8.2. Mara 8.2. Mfano mzuri ni kwa wakazi wa kanda ya Ziwa ambao walikuwa wanatumia zaidi ya masaa 30 kusafiri kwa kutumia basi kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, na wakati mwingine kulazimika kupita nchi ya jirani kama vile Kenya. Kwa sasa wasafiri hao kutoka Mwanza au Dar es Salaam Mwanza wanatumia takriban masaa 15 kwa safari hiyo. Wote ni mashahidi. Katika kipindi hichi serikali inaendelea na ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 1593 ambazo zipo mbalimbali za utekelezaji. Baadhi ya miradi hiyo inayotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa barabara za mzunguko wa mji wa Dodoma, yaani Dodoma Outer Ring Roads yenye urefu wa kilomita 112.3, barabara Tabora Koga Mpanda yenye urefu wa kilomita 365.98 na barabara ya Kabingo Kibondo Town Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 286.5, barabara ya Pangani Tanga yenye urefu wa kilomita 50 pamoja na barabara ya zege ya Lusitu Mawengi yenye urefu wa kilomita 50. Ndugu wanahabari, mnamo mwaka 2001 serikali iliamua kuanzisha miradi maalum ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami na madaraja kwa kutumia fedha zake yenyewe, yani fedha ndani, hali ambayo iliongeza kasi ya ujenzi wa barabara za lami na madaraja nchini. Mathalan, baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na sehemu ya barabara kuunganisha Dar es Salaam na mikoa ya kusini yenye jumla ya kilomita 223 inahusisha sehemu ya Somanga Matandu yenye urefu wa kilomita 33 na Ngurukuru Mbwe na Mbwemkuru Mingoi yenye urefu wa kilomita 95. Sehemu Barabara ya kuunganisha Dar es Salaam mikoa ya kati na kanda ya Ziwa yenye urefu wa kilomita 455 inahusisha sehemu ya Geita, Buzireyambo, Kamrioria yenye urefu wa kilomita 120, Geita Usagara yenye urefu wa kilomita 90, Dodoma Manyoni yenye urefu wa kilomita 227 na Manyoni Singida yenye urefu wa kilomita 118. Na katika mkoa wa Tanga imehusisha barabara Korogwe Handeni Mkata yenye urefu wa kilomita 119 pia imejengwa. Aidha, barabara nyingine zilizojengwa katika mtandao huo ni Nzega Tabora Urambo, Kaliua Kazilambwa yenye urefu wa kilomita 294.8, Isaka Ushirambo Lusahunga yenye urefu wa kilomita 243 pamoja na Uyovu Bwanga Biharamulo yenye urefu wa kilomita 112. Mwigumbi Maswa Bariadi Lamadi yenye urefu wa kilomita 171.8, Sumbawanga Kanazi Kizi Kibaoni yenye urefu wa kilomita 151.60 pamoja na Sumbawanga Matai Kasanga Port yenye urefu wa kilomita 112, Mbeya Luanjilo Chunya Makongorosi yenye urefu wa kilomita 111, Tabora Nyahua Chaya Manyoni sehemu ya Tabora Nyahua yenye urefu wa kilomita 85 na Manyoni hadi Chaya yenye urefu wa kilomita 89.4. Vile vile ujenzi umekamilika kwa barabara ya Korogwe Same Mkumbara yenye urefu wa kilomita 172. Kwa upande wa madaraja yaliyokamilika kujengwa kwa kutumia fedha ndani ni pamoja na daraja la Nyerere huko mkoa wa Dar es Salaam lenye urefu wa mita 680, daraja la Magufuli katika mto Kilombero huko Morogoro lenye urefu wa mita 384, daraja la Lukuledi namba 2 huko Lindi lenye urefu wa mita 30, daraja la Momba Songwe lenye urefu wa mita 84, daraja la Mara mkoani Mara lenye urefu wa mita 94, daraja la Sibiti mkoani Singida lenye urefu wa mita 82, daraja la Magara huko Manyara lenye urefu wa mita 84 na daraja la Ruhuhu linalounganisha mkoa wa Ruvuma na Njombe lenye urefu wa mita 98.7. Ndugu wanahabari, serikali katika kutatua changamoto ya msongamano katika miji ya Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Arusha, Tanga, Iringa na Babati, jumla ya kilomita 102.4 za barabara zilipangwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hizo zimekamilika na nyingine mpya zipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji. Miradi ya barabara na madaraja yenye lengo la kupunguza msongamano kwenye mijiji ambayo imekamilika ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Usagara Kisesa yenye urefu wa kilomita 17, upanuzi wa barabara ya Mwaloni Furahisha Pasiansi, okay, nyewe mnaelewa zaidi. Makosa wameandika kwa makosa, samahani sana. Uwanja wa ndege wenye urefu wa kilomita 5.32. Upanuzi wa barabara Sakina Tengeru yenye urefu wa kilomita 4.1 huko Arusha na ujenzi wa barabara ya mchipuo ya Arusha, yani Arusha Bypass mkoani Arusha yenye urefu wa kilomita 42.4. Vile vile ujenzi wa daraja la juu la Magufuli, yani Magufuli Flyover, samani, daraja la juu la Mfugale, yani Mfugale Flyover kwenye makutano ya Tazara na daraja la juu la Kijazi, yani Kijazi Interchange lilioko hapo Ubungo mjini Dar es Salaam. Miradi mingine iliyokamilika ni upanuzi wa barabara Kimara Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2 kuwa njia nne kutoka njia mbili za hapo zamani. Upanuzi wa barabara Moroko Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 na miundombinu ya basi yaendayo haraka, yani BRT awamu ya kwanza. Aidha, kwa sasa ujenzi wa awamu ya pili ya BRT pamoja na daraja la Gerezani unaendelea vizuri.
Pia katika jiji la Mbeya, serikali inaendelea na juhudi mbalimbali za kupunguza msongamano, ambayo tayari upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Igawa Uyole Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 221 na barabara ya Mchipuo katika jiji la Mbeya, yaani Uyole Songwe Bypass yenye urefu wa kilomita 49 umekamilika. Ndugu wanahabari, sera ya serikali kuunganisha makao makuu ya mikoa yote nchini, ambapo hadi sasa mikoa yote imeungwa kwa barabara za lami isipokuwa mikoa michache ambayo hata hivyo serikali inaendelea kutekeleza miradi hiyo ya barabara ya kuunganisha mikoa hiyo. Kwa mfano, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tabora Uselula Komanga Kikasinde Mpanda yenye urefu wa kilomita 365.89 inayounganishwa mikoa ya Katavi na Tabora unaendelea vizuri. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara Njombe Ndulambo Makete yenye urefu wa kilomita 107.4 inaunganisha mikoa ya Njombe na Mbeya inaendelea vizuri. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Makutano na hata sehemu ya Makutano Sanzate yenye urefu wa kilomita 50 pamoja na sehemu ya Waso huko Loliondo mpaka Sale Junction yenye urefu wa kilomita 49 kwa ajili ya kuunganisha mikoa ya Mara na Arusha. Kazi inaendelea vizuri. Serikali na mpango wa kuanza ujenzi wa sehemu ya Mkiwa Itigi Noranga wenye urefu wa kilomita 56.9 kwa ajili ya kuunganisha mikoa ya Singida na Mbeya pamoja na Tabora. Ujenzi wa barabara sehemu ya Vikonge Ruhafe wenye urefu wa kilomita 25 upo katika hatua ya mwisho wa kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Barabara hiyo itaunganisha mikoa ya Katavi na Kigoma. Ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Kibaoni Stalike yenye urefu wa kilomita 71.0 sehemu ya Kibaoni Mlele inayounganisha mikoa ya Katavi na Rukwa unaendelea. Ndugu wanahabari, pamoja na kuunganisha makao makuu ya mikoa, serikali inaunganisha nchi yetu na nchi za jirani za Msumbiji, Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi na Zambia kupitia mtandao wa barabara. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa barabara za Mpemba Isongole yenye urefu wa kilomita 50.3, yaani inaunganisha Tanzania na Malawi, Kabingo Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 260 inaunganisha Tanzania na Burundi, na Bagamoyo Tanga Horohoro kilomita 240 inaunganisha Tanzania na Kenya. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali pia imejenga madaraja makubwa na madogo nchini. Madaraja makubwa yaliyokamilika ni pamoja na daraja la Kirumi huko mkoani Mara, daraja la Mto Kagera huko mkoa wa Kagera, daraja la Rusumo Kagera, daraja la Mkapa mkoa wa Pwani, daraja la Umoja mkoa wa Pwani, daraja la Kikwete mkoa wa Kigoma, daraja la Sibiti mkoa wa Singida, daraja la Mara mkoani Mara, daraja la Mlamkua huko Dar es Salaam, daraja la Momba mkoani Rukwa, daraja la Ruhuhu Ruvuma na Njombe, daraja la Magufuli huko Morogoro, daraja la Magara huko Manyara, daraja la Nyerere kule Dar es Salaam, daraja la Kavuu Katavi na daraja la Ruvu Chini huko Pwani na madaraja mengi mengineyo. Madaraja makubwa yanayoendelea kujengwa ni pamoja na daraja la Tanzanite huko Dar es Salaam, Msingi huko Singida, daraja lipya la Wami pale mkoa wa Pwani, Kitengule huko Kagera, Gerezani Dar es Salaam na Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Aidha, madaraja mengine yapo kwenye hatua za usanifu wa ujenzi. Madaraja hayo ni pamoja na Sukuma Mwanza, daraja la Simiyu huko Mwanza, Mkenda huko Ruvuma, Mtera linaounganisha mkoa wa Dodoma na Iringa, Godegode huko Dodoma, Malagarasi chini mkoa wa Kigoma pamoja na Ugala mkoa wa Tabora yako kwenye hatua mbalimbali ya utekelezaji. Ndugu wanahabari na Tanzania wenzangu, kumekuwa na mafanikio makubwa katika kuongeza idadi ya wataalamu katika taaluma ya kihandisi nchini kutoka wahandisi wawili waliokuwepo mwaka 1961 mpaka sasa ambapo tuna wahandisi takriban 32,145. Serikali imeendelea kuwajengea uwezo kuwasajili makandarasi wazawa kupitia bodi ya usajili wa makandarasi, ambapo hadi sasa makandarasi 12,382 wamesajiliwa. Kati ya hao wakandarasi wazawa ni 11,916.
Serikali imekuwa ikitenga miradi mbalimbali ili kuwajengea uwezo makandarasi wazawa, na miradi hiyo ni kama ifuatavyo: Ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara Kaliua Urambo wenye urefu wa kilomita 28 iliyojengwa kwa ubia na mkandarasi Salum Motor Transport Company Limited na Anam Road Works na Johnson Company Limited. Ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara Rudewa Kilosa yenye urefu wa kilomita 25 iliyotekelezwa na kampuni ya Umoja Kilosa GV ambayo ni ubia wa makandarasi King Builders, Emirates Builders, Harlem Construction Company na Pioneer Builders Limited. Pia miradi mingine ni ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara Bulemba Kisorya yenye urefu wa kilomita 51 na ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara Nyakanazi Kibondo yenye urefu wa kilomita 50 ambayo inatekelezwa na mkandarasi Nyanza Roadworks. Upanuzi wa barabara ya Kimara hadi Kibaha wenye urefu wa kilomita 19.2 kutoka njia 2 hadi njia 8 pamoja na ujenzi wa madaraja ya Kibamba, Kiluvya na Mpiji unaotekelezwa na kampuni ya Esteem Company Limited, na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Geita unaotekelezwa na kampuni ya Mayaga Contractors Company Limited. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, serikali kupitia bodi ya usajili wa makandarasi imeendelea kuimarisha mfuko wa kuwasaidia makandarasi wa ndani ili kuwezesha kupata dhamana katika mabenki bila rehani ya kitu chochote. Aidha, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015 hadi 2020 makandarasi 1168 wamenufaika na huduma za mfuko huo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa vivuko, wakati Tanzania bara inapata uhuru wake mwaka 1961 hapakuwepo na vivuko vya kisasa isipokuwa palikuwa na vivuko vitano vya kuvuta kwa kamba. Kwa kuzingatia umuhimu wa vivuko kama kiungo muhimu kwenye usafirishaji, serikali imeendelea kununua na kujenga vivuko vya kutumia injini vinavyofikia 33 katika maeneo 22 pamoja na boti 10 zinazotoa huduma katika maeneo mbalimbali wakati wa dharura hapa nchini. Ndugu wanahabari, serikali pia inaendelea kuimarisha usafiri wa anga ambapo viwanja vya ndege vyenye lengo la kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji vimeendelea kujengwa na kukarabatiwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Hivi sasa serikali ina jumla ya viwanja 58 vilivyo chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kimoja kipo chini ya KADCO huko Kilimanjaro. Miradi inayotekelezwa au iliyotekelezwa ni pamoja na: mradi wa kwanza ni jengo la kisasa la abiria Terminal 3 katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Mwalimu Nyerere kilichojengwa tayari na kimekamilika. Jengo hilo limeendelea kutumika. Uboreshaji wa viwanja vya ndege Mwanza, yaani Phase 1, Tabora Phase 2, Kigoma Phase 1, Bukoba Phase 1, Dodoma, Mpanda na Mafia ambavyo vimekamilika kwa kiwango cha lami. Ukarabati wa viwanja vya ndege vya Mtwara, Iringa, Songwe, Geita, Songea na Musoma upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mkataba wa ujenzi wa mradi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato awamu ya kwanza unaohusisha ujenzi wa miundombinu ya kiwanja, yaani airport infrastructure, ambao utekelezaji wake utakuwa kwa kipindi cha miaka 3. Ulisainiwa tarehe 13 Septemba mwaka huu kwa gharama ya shilingi bilioni 165.6. Kwa sasa mkandarasi ameanza utekelezaji wa mradi huo. Maandalizi ya ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Moshi, Sumbawanga, Tabora awamu ya tatu, Kigoma awamu ya pili, Shinyanga, Mwanza jengo la abiria na Arusha yanaendelea vizuri. Pia tuna mpango wa kujenga viwanja vya ndege vya Simiyu, Singida na Lindi. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kuzuia uharibifu wa miundombinu ya barabara na madaraja unaotokana na uzidishaji wa uzito wa magari na hivyo kufanya miundombinu hiyo kutokudumu kwa kipindi kilichokusudiwa, serikali imefunga mezani 64 za kawaida na mezani 13 za kupima uzito wa magari yakiwa kwenye mwendo, yani weigh in motion. Aidha, katika kuongeza ufanisi wa utendaji kazi na kupunguza mianya ya rushwa katika vituo vya mezani, serikali imefunga mifumo ya kamera za kisasa za CCTV kamera kwenye mezani 13. Ndugu wanahabari, kwenye sekta ya uchukuzi, Miundombinu ya uchukuzi pamoja na huduma zake ni kichocheo kikubwa katika kukuza uchumi wa nchi yoyote duniani. Nchi yetu inatekeleza sera ya uendelezaji wa miundombinu ya uchukuzi, hususan miundombinu ya reli, bandari na viwanja vya ndege. Aidha, tunaendelea kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwa njia ya barabara, reli, maji, anga pamoja na huduma za hali ya hewa. Imekwenda sambamba na ongezeko la bajeti hadi kufikia shilingi trilioni 2.12 mwaka huu, yani mwaka wa fedha 2021/22. Tukianza na usafiri wa reli, usafiri wa reli ni kiungo muhimu cha kuwezesha na kuchochea ukuaji wa uchumi na biashara. Hii inatokana na ukweli kwamba usafiri wa reli ni gharama nafuu ukilinganishwa na usafiri wa anga na barabara, hususan katika usafirishaji wa mizigo mikubwa kwa umbali wa urefu wa zaidi ya kilomita 400 au zaidi. Kutokana na umuhimu huu, mwaka 1961 wakati Tanzania bara inapata uhuru, ilikuwa na mtandao wa reli wenye urefu wa kilomita 2068 unaojumuisha reli ya Dar es Salaam Tabora yenye urefu wa kilomita 840, Tabora Kigoma yenye urefu wa kilomita 411, Tabora Mwanza yenye urefu wa kilomita 379 na Tanga Moshi yenye urefu wa kilomita 438. Mtandao huu wa reli nyembamba yenye upana wa mita gauge, wenye upana wa mita moja, yani meter gauge railway system, na kihistoria ulijengwa katika kipindi ambacho Tanganyika ilikuwa chini ya utawala wa Jerumani, na pia sehemu ya mtandao huo ilijengwa pia wakati Tanganyika iko chini ya utawala wa Waingereza. Baada ya uhuru wa Tanzania bara mwaka 1961, serikali iliongeza mtandao wa reli ya kati kwa kujenga reli mpya ya jumla ya kilomita 639 ili kufikia masoko mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Ongezeko hili la mtandao wa reli limewezesha reli ya kati kuwa na mtandao wenye urefu wa kilomita 2707. Reli zilizoongezeka ni pamoja na Ruvu Junction Mruazi Junction yenye urefu wa kilomita 188, Kilosa Kidato Branch Line yenye urefu wa kilomita 108, Kaliua Mpanda Branch Line yenye urefu wa kilomita 210, Manyoni Singida Branch Line yenye urefu wa kilomita 115 na Kahe Taveta mpaka baina ya Tanzania na Kenya Branch Line yenye urefu wa kilomita 18. Ndugu wanahabari, pamoja na uwepo wa mtandao wa reli, yani meter gauge railway system, hivi sasa serikali inaendelea na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa yenye upana wa mita 1.435, yani standard gauge railway system. Awamu ya kwanza mradi huu ni ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219 ambayo imegawanyika katika vipande vitano. Kipande cha kwanza ni cha Dar es Salaam Morogoro yenye urefu wa kilomita 300. Kipande cha pili ni Morogoro Makutopora yenye urefu wa kilomita 422. Kipande cha tatu ni Makutopora Tabora yenye urefu wa kilomita 376.5. Kipande cha nne ni Tabora Isaka yenye urefu wa kilomita 162.5 na kipande cha tano ni Isaka Mwanza yenye urefu wa kilomita 341. Reli hii imesanifiwa kuwa na mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria na kilomita 120 kwa saa kwa treni ya mizigo. Lengo la mradi huu ni kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo ya ndani na nje ya nchi kwa wingi na kwa muda mfupi ili kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kuziunganisha bandari zetu na nchi za jirani ambazo hazina bandari. Ujenzi wa vipande vya Dar es Salaam Morogoro yenye urefu wa kilomita 300, Morogoro Makutopora yenye urefu wa kilomita 422 na Mwanza Isaka yenye urefu wa kilomita 341 unaendelea. Hadi Disemba mwaka huu ujenzi wa reli kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro umekamilika kwa asilimia 93.7 na kazi ya majaribio ya uendeshaji wa reli inatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi unaokuja. Ujenzi wa kipande cha pili cha Morogoro hadi Makutopora yenye urefu wa kilomita 422 umekamilika kwa asilimia 72.43 na kwa mujibu wa mkataba kazi hiyo ya kipande hicho inatakiwa ikamilike mwezi Februari mwakani. Na ujenzi wa reli wa kipande cha Mwanza Isaka Ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka unaendelea na umefikia asilimia 3.3 ambao umeanza hivi juzi, na kwa mujibu wa mkataba kazi ya ujenzi huo inatarajiwa kukamilika mwezi Aprili mwaka 2024. Ndugu wanahabari, ili kuwezesha kutoa huduma ya usafiri wa SGR, mkataba wa ununuzi wa vichwa viwili vya treni za umeme pamoja na mabehewa 30 umesainiwa na vifaa hivyo vitawasili nchini mwezi huu, na majaribio ya kwanza ya reli ya SGR yamepangwa kufanyika mwezi Disemba mwaka huu. Mkataba kwa ajili ya ununuzi wa vichwa vya treni vya umeme 17, seti 10 za treni za umeme za abiria yani EMU umesainiwa tarehe 14 Julai mwaka huu na vinatarajiwa kuwasili baada ya miezi 34. Pia mkataba kwa ajili ya ununuzi wa mabehewa 59 abiria ulisainiwa tarehe 23 Septemba mwaka 2020. Malipo ya awali yamefanyika na hadi Juni mwaka huu kazi ya matengenezo imefikia asilimia 45. Mkataba huu ni wa miaka miwili, utakamilika tarehe 22 Septemba mwakani. Taratibu za ununuzi wa mabehewa 1430 ya mizigo zinaendelea vizuri. Ndugu wanahabari, serikali kupitia TRC ipo kwenye maandalizi ya kuanza ujenzi wa reli ya SGR awamu ya pili kwa kipande cha Tabora Kigoma chenye urefu wa kilomita 411, Kaliua Mpanda Karema yenye urefu wa kilomita 321, Keza Ruvubu yenye urefu wa kilomita 30, Isaka Rusumo yenye urefu wa kilomita 371 na Uvinza Msongati yenye urefu wa kilomita 240. Upembuzi yakinifu, usanifu wa awali wa vipande hivi umekamilika na hatua inayoendelea kwa sasa ni kuandaa makabrasha ya zabuni. Ndugu wanahabari, reli ya Tazara ambayo inamilikiwa kwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zambia ilizinduliwa rasmi mwaka 1975. Ina mtandao wa kilomita 1860 ambayo inatoa huduma kati ya Tanzania na Zambia na inaendelea vizuri. Ndugu wanahabari, serikali inatambua umuhimu wa usafiri wa anga katika kuchangia ukuaji wa sekta nyingine hususan utalii, kilimo cha mboga mboga, matunda, nyama, samaki na kadhalika. Uwepo kampuni yetu ya Air Tanzania, Air Tanzania Company Limited ATCL, ambayo pia ndiyo inatumika kuitangaza nchi kama flagship company, umeendelea kuimarishwa ili kuifanya Tanzania kuwa hub, kwa kiungo cha usafiri au hub wa anga katika nchi ya Afrika Mashariki na Kati. Ndugu wanahabari, baada ya Tanzania kupata uhuru kulikuwa na shirika moja la ndege la katika Jumuiya ya Afrika Mashariki hadi mwezi Machi tarehe 10 mwaka 1977 lilipoanzishwa shirika la ndege la ATC baada ya kuvunjika kwa lililokuwa shirika la ndege la Afrika Mashariki. Shirika la ndege Tanzania lilianza kutoa huduma za safari za anga kwa kutumia ndege tatu, ndege moja ya DC-9 na ndege mbili za Fokker Friendship. Baadaye serikali ilinunua ndege nyingine mbili za aina ya Boeing 737-200 na ndege mbili za Fokker Friendship na nyingine nne za Twin Otters. Kutokana na kudorora kwa uendeshaji wa shirika hilo, ikiwa ni pamoja na kuingiza serikali hasara, mwaka 2002 shirika hilo lilibinafsishwa na kuundwa kampuni ya ndege Tanzania, yani Air Tanzania Company Limited. Hadi kufikia mwaka 2002 ATC ilikuwa na ndege mbili, moja ndege ya Boeing 737-200-200 na ndege nyingine ya kukodi Boeing 737-300. Ndugu wanahabari, nia ya serikali kubinafsisha shirika la ndege ilikuwa ni kulifanya shirika hilo kuwa imara na kutoa huduma bora za ndani ya nchi na nje ya nchi. Hata hivyo, baada ya ubinafsishaji huo, bado kampuni hiyo iliendelea kujiendesha kwa hasara. Hali hii ilileta mzigo wa madeni mkubwa kwa ATCL na serikali iliamua kuvunja ubia kati ya ATCL na shirika la ndege la Afrika Kusini, yani South African Airways, mwaka 2006 kwa kununua hisa asilimia 49 zilizokuwa zikimilikiwa na South African Airways. Wakati wa ubia huo unavunjwa, ATCL ilikuwa na ndege moja tu ya Bombardier Dash Q300. Ndugu wanahabari, kutokana na umuhimu wa kampuni ya ndege, mwaka 2016 serikali imeamua kufufua ATCL kwa kununua ndege mpya na kuboresha management na muundo wa kampuni hiyo.
Hadi kipindi hichi tunaadhimisha miaka 60 tangu kupata uhuru, ATCL ina jumla ndege 29 za kisasa zinazotoa huduma ndani na nje ya nchi. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege 5 za Bombardier Dash 8 Q400, ndege 4 za Airbus A220-300, ndege 2 za Boeing 787-8 Dreamliner na ndege moja Bombardier Dash Q300. Aidha, Agosti mwaka huu serikali imesaini na kulipa malipo ya awali ya ununuzi wa ndege 5 mpya. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege moja ya Boeing 787-8, ndege 2 za Boeing 737-9 Max, ndege ya mizigo moja Boeing 767-300 na ndege moja Bombardier Dash 8 Q400. Kuwasili kwa ndege hizo kutaifanya ATCL kuwa na ndege 17 hadi kufikia mwaka 2023 ambazo zitaimarisha mtandao wake wa safari za ndani na za nje ambazo zitakuwa kikanda na kimataifa. Ndugu wanahabari, licha ya kuwepo kwa janga la Uviko 19, ATCL iliendelea kutoa huduma katika vituo 13. Vituo hivyo ni Arusha, Bukoba, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kigoma, Kilimanjaro, Mbeya, Mpanda, Mwanza, Songea, Tabora na Zanzibar. Pia iliendelea kutoa huduma vituo vya Entebbe huko Uganda, Haya Haya huko Komoro, Harare Zimbabwe, Lusaka huko Zambia na Mumbai huko India. Kwa upande mwingine, kutokana na Uviko 19, ATCL ilisimamisha kwa muda utoaji wa huduma kwa abiria kwa vituo vya Guangzhou huko China na Bujumbura huko Burundi, lakini kituo cha Burundi kilifunguliwa tena rasmi tarehe 8 mwezi 11 mwaka huu. Hata hivyo, huduma za usafirishaji wa mizigo kwa kituo cha Guangzhou huko China zinaendelea kutolewa mpaka sasa hivi. Ndugu wanahabari, baada ya Tanzania kupata uhuru wake mwaka 1961, huduma za usafiri wa anga zilikuwa chini ya Kurugenzi ya Usafiri wa Anga ya Afrika Mashariki yenye makao makuu yake nchini Kenya, ambapo nchi ya Tanzania na Uganda zilikuwa na ofisi ndogo. Uongozaji ndege, huduma za mawasiliano, utoaji leseni, usajili wa ndege, utafutaji na uokoaji wa ndege zinapopata ajali, utoaji wa leseni kwa mashirika ya ndege, uchunguzi wa ajali za ndege na utoaji wa taarifa za anga. Baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977, Tanzania ilianzisha Kurugenzi ya Usafiri wa Anga ambayo ilipewa majukumu yote ambayo Kurugenzi ya Usafiri wa Anga ya Afrika Mashariki ilikuwa inafanya, na kurugenzi hiyo ilikuwa chini ya Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Ndugu wanahabari, kutokana na mageuzi ya kimfumo na kiutendaji, kurugenzi hiyo ilibadilika na kuwa wakala wa serikali mwaka 1997 na hatimaye mamlaka ya usafiri wa anga mwaka 2003. Lengo la mabadiliko hayo ilikuwa ni kuipa madaraka ya kufanya maamuzi ya shughuli za udhibiti na kiuchumi kwa haraka na ufanisi. Katika kuhakikisha kwamba usalama katika anga ya Tanzania unakuwa mkubwa na wa kutosha, mwaka 1998 serikali ilinunua rada ya kuongoza ndege za kiraia ambayo ilifungwa katika kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam. Aidha, kwa malengo hayo hayo, mwaka 2019 serikali kupitia TCAA ilinunua rada 4 za kisasa za kuongozea ndege za kiraia. Rada hizo zimefungwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mbeya na huko Mwanza. Ndugu wanahabari, baada ya kupata uhuru mwaka 1961 hadi mwaka 1967, huduma za hali ya hewa nchini zilikuwa zinatolewa na Idara ya Hali ya Hewa ya Afrika Mashariki iliyokuwa na ofisi zake huko Kabete nchini Kenya. Mwaka 1977, baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, huduma za hali ya hewa nchini zilihamishiwa na kuwa chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kama idara kuu ya hali ya hewa. Aidha, wakati tunapata uhuru tulikuwa tunamiliki vituo viwili vya rada za hali ya hewa zilizokuwa au vilivyokuwa Dar es Salaam na Kia. Lakini kutokana na mabadiliko ya teknolojia, rada hizo zilipitwa na wakati na hivyo hazitumiki tena. Wakati huu ambapo nchi yetu tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru, Tanzania tunazo rada za kisasa za hali ya hewa tatu zilizofungwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Mtwara.
Pia malipo yamefanyika kwa ununuzi wa rada 4 za kisasa zitakazofungwa katika mikoa ya Kigoma, Mbeya, Dodoma na huko Kilimanjaro. Ndugu wanahabari, mara tu baada ya uhuru, serikali iliendelea kutoa huduma ya usafiri wa majini katika maziwa ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kwa kutumia meli tatu. Meli hizo ni MV Victoria na MV Clares katika ziwa Victoria na MV Liemba katika ziwa Tanganyika. Aidha, serikali ilinunua meli mpya 7 zilizotumika kama ifuatavyo: MV Butiama, MT Ukerewe na MV Serengeti katika ziwa Victoria, MT Sangara na MV Mwongozo katika ziwa Tanganyika na MV Songea na MV Iringa katika ziwa Nyasa. Hadi kufikia mwaka 2015 kampuni hii ilikuwa inamiliki meli 14 ambazo kati ya hizo meli 9 ziko katika ziwa Victoria, meli 3 na boti moja katika ziwa Tanganyika na meli 2 ziko katika ziwa Nyasa. Hadi kufikia Januari mwaka 2017 kampuni ya MSL ilikuwa na meli 3 tu ambazo ni za MV Umoja, MV Liemba na MV Songea zilizokuwa zinatoa huduma. Meli nyingi zilishindwa kutoa huduma kwa sababu ya uchakavu mkubwa. Ndugu wanahabari, kutokana na kudorora kwa kampuni hii katika utoaji wa huduma pamoja na umuhimu wake kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ya maziwa makuu na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla, mwaka 2018 serikali ilianza kutenga fedha kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa miradi mikubwa minne katika ziwa Victoria. Awamu hii ilihusisha ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo katika ziwa Victoria. Ujenzi huu umefikia asilimia 81. Ndugu wanahabari, awamu ya pili ya uboreshaji wa huduma za usafiri kwenye maziwa ya Victoria, Tanganyika na Nyasa inahusu miradi 6. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Wa kwanza, ujenzi wa meli yenye uwezo wa kubeba tani 3000 za mabehewa ya mizigo katika ziwa Victoria. Mkandarasi anaendelea na maandalizi. Mradi wa pili, ukarabati wa meli wa MV Umoja inayobeba mabehewa katika ziwa Victoria. Mkandarasi anaendelea na maandalizi kwa ajili ya kazi hiyo. Mradi wa tatu ni ukarabati wa meli ya kubebea shehena mafuta MT Sangara katika ziwa Tanganyika. Mkandarasi pia yuko katika maandalizi. Mradi wa nne, ujenzi wa meli mpya kubebea abiria 600 na tani 400 za mizigo katika ziwa Tanganyika. Mkandarasi yuko katika matayarisho ya kuanza kazi hiyo. Ujenzi wa meli mpya kubebea shehena ya mizigo ya kiasi tani 2800 katika ziwa Tanganyika. Kama nilivyosema, mkandarasi yuko katika matayarisho ya kufanya kazi hiyo. Na mwisho, ujenzi wa meli mpya kubebea shehena ya mizigo ya kiasi tani 2700 katika bahari ya Hindi. Ndugu wanahabari, nchi yetu ina bahari kuu tatu ambazo nchi yetu ina bandari kuu tatu ambazo ni Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Pia kwa upande wa maziwa makuu matatu tuna bandari kuu za Mwanza, Bukoba, Musoma na Kemondo katika ziwa Victoria, Kigoma na Kasanga katika ziwa Tanganyika, pia na Itungi na Mbamba Bay katika ziwa Nyasa. Bandari zote hizo zinasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Aidha, bandari za Tanzania ni tegemeo katika kuhudumia shehena ya mizigo ya nchi yetu na nchi za jirani kama vile Burundi, Rwanda, Kongo na Uganda ambazo zinatumia reli ya kati TRC, na Zambia na DRC, Kongo na Malawi zinatumia reli ya Tazara. Ndugu wanahabari, wakati Tanzania inapata uhuru wake mwaka 1961, nchi tatu za Afrika Mashariki zilikuwa kwenye mkataba wa ushirikiano katika usafirishaji kwa njia ya reli, huduma za barabara, huduma za meli na bandari, huduma za anga na karakana kuu zilizopo miji ya Dar es Salaam, Nairobi. Kufuatia kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977, mali na madeni ya jumuiya viligawanywa baina ya nchi hizo tatu na kila nchi ikawa huru na yenye mamlaka ya kuhifadhi mali zake. Hivyo tarehe 11 Februari mwaka 1977 Tanzania ilianzisha Mamlaka ya Bandari Tanzania, wakati huo ilikuwa inaitwa Tanzania Harbour Authority. Ndugu Ndugu wanahabari, wakati wa mgawanyo wa mali za jumuiya, Tanzania ilikabidhiwa bandari mbili, bandari ya Dar es Salaam na Tanga kwa ajili ya kuziendesha. Kutokana na mabadiliko mbalimbali ya kimuundo, kisheria na kiutendaji, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA kwa sasa inasimamia jumla bandari rasmi 89 zinazotambuliwa na sheria ya bandari sura 167. Bandari hizi samani sura 166. Bandari hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza, bandari 12 ziko katika mwambao wa bahari ya Hindi ambazo ni bandari 12 ziko katika mwambao wa bahari ya Hindi ambazo ni bandari ya Dar es Salaam, ya Tanga, Mtwara na bandari tano ndogo za Kilwa, Lindi, Mafia, Pangani, Bagamoyo na bandari ndogo nyingine nne. Bandari 24 zipo katika ziwa Victoria ikiwa ni pamoja na bandari kuu sita za Mwanza Kusini, Mwanza Kaskazini, Bukoba, Kemondo Bay, Nansio na Musoma pamoja na bandari nyingine ndogo ndogo 18. Bandari 19 ziko katika ziwa Tanganyika ikiwa ni pamoja na bandari mbili kuu za Kigoma na Kasanga Port pamoja na bandari nyingine 17 ndogo ndogo. Bandari 11 zipo katika ziwa Nyasa ikiwa ni pamoja na bandari kuu mbili, bandari za Itungi na Mbamba Bay pamoja na bandari nyingine ndogo ndogo 9. Aidha, zipo bandari nyingine 23 zinazohudumiwa na TPA lakini hazijaainishwa kwenye sheria namba 17 ya mwaka 2004. Kati ya bandari hizo, bandari 6 zipo katika mwambao wa bahari ya Hindi, bandari 7 katika ziwa Victoria, bandari 6 katika ziwa Tanganyika na bandari 4 katika ziwa Nyasa. Taratibu za kutambua rasmi bandari hizi zinaendelea. Ndugu wanahabari, kumekuweko na ongezeko la shehena ya mizigo kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania tangu wakati wa uhuru mwaka 1961 hadi mwaka 2021. Shehena ya mizigo imeongezeka kutoka tani milioni 1.185 mwaka 1961 hadi kufikia tani 17,716,429 zilizohudumiwa katika mwaka wa fedha 2020/21. Bandari ya Dar es Salaam ndiyo bandari kuu kuliko bandari zote hapa nchini. Katika mwaka 1961 lango la bandari hii ya Dar es Salaam lilikuwa na uwezo wa kuingiza meli zenye urefu wa mita 145 mpaka 175 na ilikuwa na kina cha mita 7. Mwaka 1998 lango la kuingizia meli kwenye bandari ya Dar es Salaam lilichimbwa na kufikia kina cha maji cha mita 10.5 na upana wa mita 140 ili kuruhusu kuingia masaa 24 kwa siku, kuingiza meli masaa 24 kwa siku. Hivi sasa bandari hii ina kina cha maji chenye cha mita 14.5 na lango linaruhusu meli zenye ukubwa usiozidi mita 234. Ndugu wanahabari, katika mwaka 1961 bandari ya Tanga ilikuwa na kina kifupi cha maji kilichosababisha meli kufunga nje ya bandari na hivyo mizigo kupakiwa na kupakuliwa kwa kutumia pantoni. Hivi sasa kazi ya uboreshaji wa bandari ya Tanga awamu ya pili unaendelea ili kuongeza kina cha maji cha bandari hiyo na mwisho wake meli ziweze kufunga gatini moja kwa moja. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, bandari ya Mtwara ilianza mwaka 1954 ambapo gati mbili zilijengwa. Kutokana na uchakavu wa bandari hii, serikali iliendelea kuboresha bandari hii kwa kujenga gati nne za kisasa, ambapo ujenzi wa gati moja ambayo tunaitumia multipurpose terminal lenye urefu wa mita 300 ulianza mwezi Machi mwaka 2017 na umekamilika mwezi Oktoba mwaka jana. Ndugu wanahabari, wakati tunapata uhuru katika ziwa Victoria kulikuwa kuna bandari za Mwanza, Bukoba, Nansio na Musoma. Ziwa Tanganyika kulikuwa na bandari ya Kigoma na ziwa Nyasa kulikuwa na bandari ya Kyela. Hadi mwezi Juni mwaka huu magati mapya yamejengwa katika ziwa Victoria ambayo ni kama ifuatavyo: gati la Lushamba, Mtama, Majahazi, Nyamirembe, Magarini Na ukarabati wa bandari ya Mwanza, Kemondo na Bukoba ulifanyika. Katika ziwa Tanganyika, gati la Kagunga, Sibwesa na Kabwe huko Nkasi zimejengwa. Katika ziwa Nyasa, bandari ya Kiwira imejengwa. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, mwisho, hitimisho. Taarifa hii inaonyesha kwa ufupi historia ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambayo imepitia hatua mbalimbali za ukuaji wa sekta kwa mantiki ya miundombinu na huduma za ujenzi na uchukuzi kwa kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Takwimu nilizoziwasilisha zimeonyesha tulikotoka tangu uhuru wa Tanzania bara Disemba mwaka 1961 na tulipo sasa na tuendako katika maendeleo ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hivyo, hatuna budi kujivunia historia yetu ya maendeleo chanya yaliyofanywa na serikali za awamu ya kwanza chini ya hati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi awamu hii ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Kwanza, swala la kwanza la ndugu George ambaye anatoka Azam amezungumzia kuhusu mezani kwamba mezani kumekuwa na changamoto kubwa na mezani nyingi zinapima kwenye excess loads. Ni sahihi kama nilivyosema kwamba mezani nyingi excess load zinapima kwenye excess load, lakini sasa hivi tunabadilisha kwenda kwenye mezani tunaita weigh in motion. Weigh in motion maana yake gari halisimami, na hizi ni mezani za kisasa. Tunapima pale, anayesimamia mezani anaona, TANROADS wanaona na wizarani wanaona. Kwa vile naamini tumeanza vizuri na huko tutakokwenda mezani zote hizi tutazibadilisha, tutakwenda kwenye weigh in motion. Tunaendana na teknolojia. Miaka mitatu tulikuwa hatuwezi kuweka weigh in motion kwa sababu bado zilikuwepo, lakini bei yake ilikuwa kubwa. Lakini kama tunavyokwenda sasa hivi tutahakikisha kwamba tunakwenda kwenye weigh in motion ambayo zitapunguza malalamiko mengi sana. Unazungumzia barabara ya kutoka Handeni Kilindi, sikuitaja, ni kweli, kwa sababu barabara hii tunaenda kuitangaza kesho kutwa. Sasa ndio kwa nazungumza hapa ni kazi zilizofanyika kuanzia mwaka karibuni 1961 mpaka Septemba. Sasa hii barabara naomba nikuhakikishie, tunafikiri pengine unatoka huko na wewe, kwamba tunaitangaza mwezi huu, naamini baada ya miezi mitatu tutakuwa hilo limepatikana na wananchi wataanza kufaidi matunda ya barabara hiyo. Ramadhani bwana, swala lako liko very technical moja, lazima tuwe honest. Nikikwambia nikupe data ambayo kila wilaya halmashauri gani na barabara nyingi, nafikiri haitokuwa sababu. Kwenye halmashauri kuna barabara za halmashauri, kuna barabara za TARURA, kuna barabara za TANROADS. Sasa hizo data hapa sina, lakini kama serikali tunaweza tukufanyia data na tukakuletea tu, wala sio jambo gumu sana, sio bwana. Halafu naona na wewe ni mdau wa barabara yako umezungumza, nafikiri unatoka kule Kagera. Nikuombe tu hiyo barabara hatujaitupa na tutaendelea kuifanya ukarabati kuhakikisha sasa barabara zote hizo tunaziangalia vizuri. Tulikuwa na bwana Kajege, unazungumzia ndege. Sema ndege zinakamatwa na kama zinakamatwa ndege ngapi zimekamatwa na kama tumelipa shilingi ngapi? Indeed hili swala siwezi kukwambia, mimi nimekaa wizara hii mwezi mmoja. Nikikwambia nitaangalia mambo ya ndege gani imekamatwa ni ngumu. Kuna mambo makubwa zaidi kuliko haya. As long as ndege zetu ziko salama sasa hivi, hilo ndio jambo la muhimu. Kuliko kurudi nyuma haitotusaidia sana. Tunalotakiwa sasa ni kujipanga kuhakikisha matatizo yaliyotokea nyuma hayatokei tena. Maisha ya binadamu ni kwenda mbele. Wewe jana ulikuwa mdogo, umekuwa mkubwa, hufocus. Yani nilipokuwa mdogo nilikuwa hivi. Hapana. Mimi hili swala siwezi kupajibu kwa sababu kama nilivyosema, narejea tena, nimekuwepo mwezi mmoja katika wizara hii, lakini la msingi ninalokuambia sasa tuende mbele. Kama kulitokea matatizo huko nyuma, sasa yasitokee tena. Hizi ndege ni za Watanzania, tuhakikishe tunazilinda na Watanzania wanapata huduma iliyokuwa mzuri na yenye ufanisi vizuri. Nafikiri ndio hayo, hakuna zaidi. Vichwa vya treni, yes. Kwenye hotuba yangu nimesema, labda nilikuwa nasoma haraka haraka. Najua mimi naongea Kipemba. Na sisi Wapemba tunasema haraka haraka kwa sababu Kiswahili kimezaliwa Unguja na Pemba. So tusishangae. Nimezungumza kwamba mwezi huu tunapokea vichwa viwili na mabehewa 17.
Na wewe wakati huo ukifika tutakualika, kwa sababu hivyo vichwa lazima tuvipokee mwezi huu, kwa sababu tumesema mwezi Disemba tunafanya majaribio. Indeed hatuwezi kufanya majaribio kwa sababu hatuna vichwa. Kwa vile vichwa kama nilivyokuambia mwezi huu vitafika, nafikiri pengine mwisho wa mwezi huu tutapokea vichwa viwili na mabehewa 17. Amesema mipango inayotekelezwa au plani zinazotekelezwa Wizara ya Ujenzi ni zangu. Hapana, sio zangu. Naomba nikusahishe tu kwamba plani zinazojengwa pale ni plani za wizara, serikali, za wizara, ambayo wizara yenyewe inapewa na ilani na Chama cha Mapinduzi, ndio anakuja na hiyo plani, kwa vile sio za Mbarawa. I wish kama angalikuwa na plani zangu. Mungu akanijalia. Kuna suala la vichwa vya treni, sio viwili, 11. Sasa mimi nilikuwa waziri. Hii vichwa vya treni vina historia. Ni kweli vichwa vya treni vilikuja pale, baada ya kuja pale kila mtu asema si vyake. Ilikuwa utata mkubwa, nilikuwa waziri, kidogo nilipata shida. Lakini ilivyotokea kwamba vile vichwa vya treni vililetwa na TRC waliagiza, lakini kulikuwa mkataba haujakamilika. Na kama mkataba haujakamilika, huwezi ukakubali kichwa hicho ni chako au si chako. Then baadaye utaratibu wa serikali ukaenda ukaikwa vizuri, na matokeo yake shughuli zote za malipo na nini ikafanyika vizuri. Vichwa vile sasa vinatumika na vinaleta faida kubwa. Kwa vile mwanzo utata uliotokea hapo, kwa sababu mkataba ulikuwa haujakamilika, then ikaleta utata, TRC wanasema si vyao, mimi waziri nasema nami si vyangu kwa sababu sikufunga mkataba. Lakini mwisho wa siku, unajua hii nchi ni yetu sote, lazima ipatikane amicable solution. Tukakaa pamoja likamalizwa, na vile vichwa vya treni sasa hivi vinatumika wapi TRC, ambao ni jambo zuri sana. Nafikiri kaka umenielewa hapo. Kuna ishu ya barabara ya kutoka Iringa mpaka Dodoma. Ni kweli barabara hii imeharibika kwa muda mfupi. Kuna jambo lililotokea pale ninapofikiria mimi, pengine ile barabara wakati inapokuwa inafanywa design, ukifanya design barabara unalolifanya kama utawafanya vizuri, unajua magari, unahesabu magari yanayopita. Wakati walifanya design hiyo walikisia magari tofauti na ile barabara baada ya kufunguliwa. Baada ya kufunguliwa, mzigo uliokwenda pale ulisababisha gari ile, barabara ile ife mapema. Na kulikuwa na sababu, kwa sababu ile nafikiri walikuwa wanataka kujenga barabara haraka na pesa haikutosha, then ikaamuliwa ifanywe, lakini si viwango vile vinavyotakiwa, kwa sababu mzigo umekuwa mkubwa. Mzigo wote sasa hivi unapitia Dodoma, wewe umekuwa shahidi, na hasa ukiangalia sasa tulipohamia hapa Dodoma, na utazidi kwenda hivyo. Kazi tunayoifanya sisi sasa ni kuhakikisha barabara tunaitengeneza na tunaijenga kwa viwango vinavyostahili na wananchi waweze kupata huduma nzuri. Lakini kuna tatizo la msingi ambalo na sisi Wizara ya Ujenzi lazima tukubali. Kumekuwa na usimamizi ambao uko dhaifu, kwa sababu ukweli lazima ubaki ukweli. Na kwa kulijua hilo sasa tumekuja na gari maalum ambayo itapima ubora wa barabara wakati wote wa kutenga barabara. Ipo gari pale ambayo imenunua yenyewe, tunaita road scanner. Ikipita ina skani, inakuangalia lea hii ina shida, lea ile pale ya barabara ina shida. Naamini tukenda hivi na watu wetu wakiwa waadilifu, tutaweza kupata barabara zenye viwango vizuri. La mwisho, barabara zetu hizi zimejengwa miaka 50, miaka 20, mengine 15. Ongezeko la watu linaongezeka kila siku na mahitaji ya watu yanabadilika kila siku. Mabarabara yamekuwa makubwa sasa na maisha ya watu yanabadilika. Sasa huko tunakokwenda lazima tujenge barabara, au tunaanza kujenga barabara zenye viwango vizuri ambao vitastahimili mzigo mkubwa sana kuliko ilivyo sasa hivi. Ndio sasa hivi tumeanza, wanasema barabara za zege, super pavement zimeanza. Yote hii ni kuhakikisha kwamba tunaboresha barabara zetu ziwe kwenye viwango vizuri vinavyostahili. Nafikiri kuna la fidia. Fidia inalipwa kwa mujibu wa sheria. Hatulipi tu fidia kwa sababu tunampenda mtu. Siwezi kulipa sheria kwa sababu ni mtoto wa Mbarawa, hapana. Tunasimamia sheria na tunalipa fidia. Naomba niwahakikishie Watanzania wote ambao kama barabara imewafata, kama reli imewafata, tutawalipa fidia kwa mujibu wa sheria.
Kwa vile kaka, kama unaandikia wananchi wako, ambie kesho kwamba serikali imekubali kulipa fidia, lakini kwa mujibu wa sheria. Underline word mujibu wa sheria. Umeelewa? Ukiunderline ama ukifanya bold, then itakuwa kitu sahihi. Kwa vile tukifanya hivyo, naamini serikali hatuwezi kumnyima mtu kuto kumlipa fidia yake. Kulikuwa na suala la dada yangu le pale ambaye anataka kujua kwamba tulikuwa na mpango wa kujenga barabara tunaita super highway kutoka bandarini kupitia Kigamboni mpaka Chalinze. Ni kweli kulikuwa na mpango, lakini baada ya kufanya assessment, kwanza tukafanya assessment ya watu wa kulipa fidia, tukaona kiwango cha fidia kikubwa. Halafu vile vile tukaona kuna miundombinu mingine, tumejenga barabara ya njia 8. Sasa tuna mpango wa kujenga barabara hiyo, lakini tofauti, tutaanzia Chalinze mpaka Morogoro, sababu eneo hilo halina mambo mengi ya kulipa fidia. Leo ukipitisha barabara Kigamboni, ukipitisha barabara sehemu, utalipa fidia kuliko hata hiyo gharama ya barabara. Kwa vile kupanga ni kuchagua. Na mimi sisi tukifanya hivi na miundombinu iliyojengwa hiyo ya njia 8 ya Kibaha, na tukija tukijenga njia hii naamini, na halafu na SGR imejengwa, na tunajenga bandari kavu pale kisijui wapi wapi, nifahamishe Kanyaga iko wapi bandari kavu? Kwala. Then tukijenga mambo yote haya kwa pamoja, ninaamini tukianza kujenga super highway ambayo itaanzia pale pale Chalinze mpaka Morogoro, hiyo itakuwa barabara nzuri, na tutajenga kwa njia 8. Kwa hivyo nafikiri ndugu yangu, na tuendelee kushirikiana jambo hili na tutalifanya vizuri na tutaendelea vizuri sana. Daniel, kulikuwa na Daniels, also Daniel, si ndio? Upungufu wa kujenga barabara, si ndio hii? Si ndio Daniel? Tumejibu. Alafu nyingine tumejenga hiyo barabara ya Mbezi Kibaha super, I mean highway, barabara kubwa. Definitely tutakuwa na mpango wa kujenga hivyo vivuko kwa ajili ya wananchi. Tukiacha tu kila mtu anapita pale, siku ya siku ile barabara baada ya kuwa ilete faida, watu wengi watagongwa. Kwa vile tuna mpango na tushaongea na TANROADS, kuna maeneo fulani fulani tutafanya watu waweze kupita juu ili tuhakikishe kwamba wananchi wanaotumia barabara ile, aidha wanaokwenda kwa magari au wanaokwenda kwa miguu wawe salama. Ndio madhumuni makubwa ya kujenga barabara, kwamba unahakikisha kila mtu anafaidi huduma hiyo na awe salama. So safety ni kitu muhimu kwenye ujenzi wa barabara. Nafikiri Daniel tumeelewana. Tumemaliza.